Popote pale ulipo, karibu tena kwenye kipindi cha Nyanda za Dunia. Hii ni Global TV. Machache kati ya mengi yaliyojiri wiki hii: shambulizi la Israel lasababisha kufungwa kwa hospitali huko GAZA. Rais wa Urusi Vladimir Putin aomba radhi kufuatia ajali ya ndege ya AZERBAIJAN iliyoua watu takribani 38. Jeshi la ISRAEL limefanya mashambulizi ya anga siku ya Ijumaa katika mpaka wa SYRIA. Lakini pia tutatazama abiria 179 wafariki dunia ajali ya ndege Korea Kusini. Mamlaka ya Korea Kusini imetangaza kwamba watu 179 wamefariki dunia katika ajali ya ndege ya shirika la ndege la Jeju iliyokuwa imebeba watu 181. Hivyo ni abiria wawili tu waliokolewa wakiwa hai. Ndege hiyo aina ya Boeing 737-800 ilipata ajali majira ya saa 3 na dakika 3 asubuhi kwa saa za Korea Kusini kuamkia leo Jumapili Disemba 29 katika uwanja wa kimataifa wa Muan, Korea Kusini, muda mfupi baada ya kushindwa kutua kwa kutumia matairi yake. Picha za mtandaoni zinaonyesha ndege hiyo ikitua kwa kutumia kifua badala ya matairi yake, jambo ambalo lilisababisha kupata madhara makubwa yaliyosababisha vifo hivyo. Kwa mujibu wa tovuti ya The Guardian, ndege hiyo iliyokuwa ikitokea Bangkok, Thailand, ikielekea Korea Kusini, ambapo imesema kuwa watu wawili walikuwa wa Thailand na wengine wote walikuwa raia wa Korea Kusini. Kufikia saa 3, miili ya watu 120 ilikuwa imepatikana na mamlaka ya kupambana na moto nchini humo ilikuwa bado inaendelea kutafuta miili mingine iliyosalia. Wafanyakazi wawili, mwanamke na mwanaume, waliopatikana wakiwa hai ni wafanyakazi wa ndege hiyo na wamekimbizwa hospitali iliyo karibu na uwanja wa ndege hiyo. Tayari kaimu rais wa Korea Kusini Shin Sang-mok amefika sehemu ilipotokea ajali hiyo. Shambulizi la ISRAEL lililolenga wanamgambo wa Hamas limesababisha kufungwa kwa hospitali kuu huko kaskazini mwa GAZA na kushikiliwa kwa mkurugenzi wake, shirika la afya duniani na maafisa wa afya walisema jana Jumamosi. Shambulizi kwenye hospitali ya Kamal Adwan limesitisha kabisa shughuli katika hospitali hiyo na kufanya hali ya afya huko GAZA kuwa mbaya zaidi, maafisa wa afya katika eneo hilo wamesema. WHO imesema wahudumu wa afya 60 na wagonjwa 25 waliokuwa katika hali mbaya wameripotiwa kubaki katika hospitali hiyo. Wagonjwa ambao hawakuwa katika hali mbaya wamelazimika kuondoka kwenye hospitali iliyoharibika na isiyofanya kazi inayomilikiwa na Waindonesia, WHO imesema, ikiongeza kuwa ina wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa wagonjwa hao. Jeshi la ISRAEL limeripoti kuwa lilifanya mashambulizi ya anga Ijumaa yakilenga miundombinu katika mpaka wa SYRIA na Lebanon karibu na kijiji cha Janta ambacho ilisema kilitumika kusafirisha silaha kwenda kwa kundi la Hezbollah. Mapema siku hiyo, jeshi la anga la ISRAEL lilipiga miundombinu ambayo ilitumika kusafirisha kimagendo silaha kupitia SYRIA hadi kwa kundi la kigaidi la Hezbollah nchini Lebanon kwenye kituo cha Janta kwenye mpaka wa SYRIA na Lebanon, jeshi lilisema katika taarifa. Haikueleza iwapo mashambulizi hayo yalikuwa upande wa SYRIA au Lebanon, lakini yamefanyika siku moja baada ya jeshi la Lebanon kuishutumu ISRAEL kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano na kushambulia ndani ya mipaka ya Lebanon na kuharibu pamoja na vijiji vya kusini. Hakuna kituo rasmi cha kukatisha karibu na Janta, lakini eneo hilo linajulikana kwa harakati za kinyume cha sheria. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja Mataifa kusini mwa Lebanon pia kilieleza wasiwasi wake juu ya uharibifu unaoendelea ambao unasababishwa na vikosi vya ISRAEL huko kusini mwa Lebanon. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameomba radhi kuhusu ndege ya Azerbaijani, ajali mbaya ambayo ilitokea katika anga la Russia ambapo ndege ya shirika la ndege la Azerbaijan ilianguka baada ya mifumo ya ulinzi wa anga kutumiwa dhidi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine. Hayo yakiarifiwa, mashirika kadhaa ya ndege yametangaza kusitisha safari za ndege kuelekea mji wa Urusi baada ya wataalam kutoka nchi za Magharibi na Marekani kudai kuwa ndege ya Azerbaijan Inaweza kuwa imedunguliwa na kombora la Urusi. Moscow imejizuia kutoa maelezo kuhusu ripoti kwamba ndege hiyo ilidunguliwa kwa bahati mbaya na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi. Urusi ilisema mji mkuu wa Chechnya wa Grozny, ambako ndege hiyo ilitarajiwa kutua, ulikuwa umeshambuliwa siku hiyo na ndege zisizo na rubani za Ukraine. Ndege hiyo ilianguka siku ya Jumatano karibu na mji wa Kazakhstan wa Aktau na kuua watu takribani 38 kati ya abiria 67. Takribani watu 125 wameuawa nchini Msumbiji katika siku ya tatu ya ghasia za nchi nzima, wakati maandamano yaliyoongozwa na upinzani kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, shirika la lisilo la kiserikali la Plataforma Decide liliripoti siku ya Alhamisi. Ripoti hiyo pia inaongeza kuwa idadi ya jumla ya vifo kufikia 252 tangu ghasia zilipoanza mwezi Oktoba. Kiongozi mkuu wa upinzani Venancio Mondlane ameshutumu vikosi vya usalama kwa kuchochea ghasia na kuhusika katika wizi wa ngawira, akidai kuwa lengo ni kuruhusu chama tawala Frelimo kutangaza hali ya dharura baada ya uchaguzi uliojaa utata. Mahakama ya juu nchini Msumbiji ilithibitisha wiki hii ushindi wa chama cha Frelimo katika uchaguzi wa urais uliofanyika Oktoba 9 mwaka huu. Chama hicho ambacho kimekuwa madarakani tangu nchi hiyo ilipopata uhuru kutoka Ureno mwaka 1975 kilitangaza kuwa mgombea wake Daniel Chapo alipata ushindi wa asilimia 65.17 ya kura. Hata hivyo, mpinzani mkuu Chapo Venancio Mondlane amesema kuwa uchaguzi huo uliibiwa. Mondlane alitangaza wazi nia yake ya kuchukua madaraka, hali iliyochochea maandamano ya nchi nzima na kusababisha wiki kadhaa za machafuko. Maandamano hayo yamesababisha madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na mauaji na uvunjaji wa jela ambapo wafungwa takriban 1,000 walitoroka. Mondlane ameshutumu vikosi vya usalama kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kuruhusu wizi wa mali za umma. Alidai kuwa hatua hizo zinalenga kuhalalisha kutangazwa kwa hali ya dharura ili kudhibiti upinzani na kuimarisha utawala wa Frelimo. Vikosi vya usalama vimechochea ghasia na wizi wa mali ili kuhalalisha hali ya dharura, Mondlane alisema, akitoa wito wa kuchukua hatua za haraka ili kurejesha na utulivu nchini. Ghasia hizi zimeibua wasiwasi kuhusu mustakabali wa amani na demokrasia nchini Msumbiji, lakini pia katika historia yake Frelimo imekuwa na uhusiano na mvutano wa vyama vya upinzani, huku nchi hiyo ikikabiliana na changamoto za kisiasa na za kiusalama ikiwemo uasi wa kijeshi na mgogoro wa kiuchumi. Vikosi vya Ukraine vimemkamata mwanajeshi wa Korea Kaskazini aliyejeruhiwa ambaye alitumwa kuisaidia vita vya Urusi, shirika la kijasusi la Korea Kusini lilithibitisha siku ya Ijumaa. Mwanajeshi huyo anaaminika kuwa mfungwa wa kwanza wa kivita wa Korea Kaskazini kukamatwa nchini Ukraine tangu Disemba, wakati Pyongyang ilipoanza kupeleka vikosi vyake kuunga mkono juhudi za kijeshi za Urusi. Uthibitisho huu unakuja baada ya picha inayodaiwa kumwonyesha askari aliyejeruhiwa kusambazwa kwenye mtandao wa Telegram. Kulingana na ripoti za Kiev na Seoul, Korea Kaskazini imepeleka zaidi ya wanajeshi 10,000 kuisaidia Urusi. Hata hivyo, Moscow na Pyongyang hazijatoa tamko rasmi kuthibitisha au kukanusha madai haya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Jumatatu kuwa zaidi ya wanajeshi 3,000 wa Korea Kaskazini wamekufa au kujeruhiwa wakati wa mapigano katika eneo la Kursk. Zelensky alionya kuwa ushirikiano unaongezeka kati ya Moscow na Pyongyang sio tu utachochea mgogoro nchini Ukraine, bali pia unaongeza hatari ya kutokuwa na udhabiti katika eneo la peninsula ya Korea. Ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini unazua hofu miongoni mwa mataifa ya Magharibi na washirika wao, lakini pia uhusiano pia unatajwa kuwa wa hatari kwa amani ya kikanda na kimataifa, hasa katika kipindi hiki cha mvutano wa kijiografia kati ya mataifa makubwa. Ukraine imekuwa ikisisitiza kwamba msaada wowote wa kijeshi Urusi kutoka kwa mataifa mengine unapaswa kukabiliwa na hatua kali za kiuchumi na kidiplomasia. Mamlaka mpya inayoongozwa na waasi nchini Syria imeripoti kuwa maafisa 14 wa Wizara ya Mambo ya Ndani wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika shambulizi la kuvizia lililofanywa na vikosi vinavyomtii rais aliyepinduliwa Bashar al-Assad.
Tukio hilo limetokea siku ya Jumanne karibu na bandari ya Mediterranean ya Tartus. Ripoti za awali zinaeleza kuwa vikosi vya usalama vilikuwa vikijaribu kumkamata afisa wa zamani aliyekuwa akihusishwa na vitendo katika gereza maarufu la Saydnaya karibu na mji mkuu wa Damascus wakati waliposhambuliwa. Shirika la haki za binadamu la Syria lenye makao yake makuu nchini Uingereza liliripoti kuwa wanamgambo watatu wa kundi la waasi pia waliuawa katika mapigano hayo. Vikosi vya usalama baadaye vilifanikiwa kurejesha udhibiti katika eneo hilo. Machafuko yameendelea kuikumba Syria baada ya kuondolewa madarakani kwa Rais Bashar al-Assad zaidi ya wiki 2 zilizopita kufuatia mapinduzi yaliyoongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham HTS. Hali ya wasiwasi pia imetanda katika mji wa kati wa Homs ambako mamlaka ziliweka amri ya kutotoka nje usiku kucha baada ya machafuko yaliyotokea kufuatia kusambaa kwa video inayodaiwa kuonesha shambulio dhidi ya hekalu la Alawite. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Syria ilisema video hiyo ni ya zamani kutoka kwenye mashambulizi ya waasi huko Aleppo mwishoni mwa Novemba na ikadai kuwa machafuko hayo yalichochewa na makundi yasiyojulikana. Lakini pia shirika hilo liliripoti kwa mtu mmoja aliuawa na watano kujeruhiwa katika maandamano hayo ambayo pia yalienea katika mji wa Tartus, Latakia pamoja na miji mingine, mji wa kuzaliwa kwa Bashar al-Assad. Lakini pia machafuko hayo yameonyesha ukosefu wa utulivu nchini Syria, hasa kutokana na mgawanyiko wa kidini na kikabila. Familia ya Assad inatoka katika dhehebu la Alawite, kundi la wachache ambalo lilidhibiti utawala wa Syria kwa zaidi ya miaka 50. Mashambulizi makali ya HTS yaliyotokea kaskazini mashariki mwa Syria na kuenea nchi nzima yalisababisha kumalizika kwa utawala wa Assad. Pamoja na kuondolewa kwake, changamoto za kuhakikisha usalama na mshikamano wa kitaifa zinaonekana kuwa kubwa, huku maandamano na mashambulizi ya mara kwa mara yakiongezeka, lakini pia hali ya taharuki katika nchi hiyo. Afisa wa kisiasa wa Houthi amesema kundi hilo litaendelea kushambulia Israel kwa mshikamano na Wapalestina licha ya mashambulizi ya anga ya Israel nchini Yemen. Mohamed Ab Bukhait aliambia BBC kuwa Wahouthi watazidisha lengo letu la kijeshi dhidi ya Israel hadi kukomesha kile alichokitaja kama mauaji ya halaiki huko Gaza. Siku ya Alhamisi, ndege za kivita za Israel zilishambulia uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na bandari na vituo vya umeme kwenye pwani ya bahari ya Sham na kuua watu takriban wanane. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alionya kwamba majibu yanaweza kuwa ni mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani na kundi linaloungwa mkono na Irani yanaanza tu. Lakini pia usiku wa kuamkia siku hiyo, waasi wa Houthi walirusha kombora jingine la masafa marefu kuelekea Israel ambalo jeshi la Israel lilisema lilinaswa kabla ya kufika katika ardhi ya Israel. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema ana wasiwasi mkubwa wa kuongezeka kwa kasi ya mashambulizi. Pia ameitaja mashambulizi katika uwanja wa ndege ya bandari kuwa ya kutisha na kuonya kuwa yameleta hatari kubwa katika operesheni za kibinadamu katika nchi hiyo inayokumbwa na vita. Waasi wa Houthi ambao wanadhibiti kaskazini magharibi mwa Yemen walianza kushambulia Israel na meli za kimataifa muda mfupi baada ya kuanza kwa vita kati ya Israel na Hamas kwa Gaza Oktoba mwaka 2023. Israel imefanya mashambulio manne ya anga dhidi ya Uhuthi tangu mwezi Julai ili kulipiza kisasi kwa makombora 400 na ndege zisizo na rubani ambazo jeshi la Israel linasema yalirushwa nchini humo kutoka Yemen, mengi yakidunguliwa. Marekani, Uingereza pia zimefanya mashambulizi ya anga nchini Yemen kujibu mashambulizi ya kundi hilo dhidi ya makumi ya meli za wafanyabiashara kusini mwa bahari ya Sham na Ghuba ya Aden.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.